Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mahala ambapo umeweza kuamka ukiwa salama, na bado kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unalia, kama unaweza kuwa umeamka ukiwa umepitia changamoto ambazo unaziona kwako na unajiuliza na unaona ni kama Mwenyezi Mungu ameweza kukusahau. Uko na ugonjwa unaumwa mahali, uko mahali ambapo si kwako. Maybe umeweza kuamka ukiwa katika hospitali. Huwa nakukumbusha ya kwamba bado Mwenyezi Mungu anajua yoyote na Mwenyezi Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Pia ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu aendelee na kutuinua kiroho, pia kuendelea na kutuongezea matumaini na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mungu ametujalia kuiona siku njema. Ni wakati ambao tutaenda kusikia neno la Mungu. Tutalipata kitabu cha Zaburi wa 116. Mstari tutasoma ule wa 15. Biblia inasema hivi. Sorry, Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali inji umewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali inji umewapa wanadamu. Tuombe. Mungu wetu ambaye unatupenda, unatujali, Mungu ambaye ulituumba na ukatuweka katika ulimwengu. Na Biblia imenena ya kwamba mbingu ni zako, bali umempa mwanadamu inji. Ili neno tunapolitafakari, tunakuomba Mungu unene nasi kwa njia za kipekee, ili likaweze kutufungua macho yetu, tukaweze kujua mapenzi yako nasi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Bali nimesoma kitabu hicho cha Zaburi wa 115 mstari wa 16. Biblia ikasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali inji imewapa wanadamu. Asubuhi ya leo ningependa tunene neno ambalo linatuhimiza ya kwamba Mungu anatuamini. Mungu anatuamini. Na ni kweli, wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alimpa nafasi awe mfalme pamoja naye. Alimpa nafasi ya kutawala pamoja na yeye. Maana tunaona akimuumba Adamu na akamweka katika bustani la Edeni. Na pale akampa jukumu la kutunza hiyo bustani. Na pia tunaona hata akipea wanyama ambao Mungu amewaumba majina. Maana Mungu alimpa nafasi ya kuwa mfalme pamoja na yeye. Na tunaona ya kwamba asubuhi ya leo mtazamaji, ninataka sana kukuhimiza ukumbuke ya kwamba Mungu wetu alituumba, akaweka ufalme ndani yetu, akaweka heshima na akaweka utukufu ndani yangu na wewe. Kumaanisha sisi ni watu wa maana sana. Maana baada ya Mungu kutuumba, aliweka hizo vitu vitatu ndani yetu na akatudhamini na kila kitu ambacho yeye alikiumba. Akakiweka mikononi mwetu, akakiweka chini ya miguu yetu ili tuweze kukitawala. Kwa nini wewe unajidharau? Mbona unajiona wewe si wa maana? Mbona katika mawazo yako unampatia shetani nafasi ya kukutumia vibaya? Mungu alikuumba, akaweka ufalme ndani yako, akaweka heshima ndani yako, na hata utukufu wake akaweka ndani yako. Ni kweli baada ya dhambi mwanadamu alipungukiwa na haya mambo. Na shetani akachukua nafasi ndani ya mwanadamu na akampa kufanya mambo ambayo sio yale Mungu alikusudia. Lakini tunaona ya kwamba ukimpokea Yesu, ile cheo unarejeshewa tena. Ile heshima inarudi. Ule utukufu wa Mungu unaanza kukaa na wewe. Ile hali ya kuwa mfalme Inaanza kukurundia. Unakaa maisha ambayo Mungu alitaka tangia hapo mwanzo. Kwa hivyo Mungu aliweka kila kitu chini ya miguu yetu. Na tunaona ya kwamba ili neno linataka kutukumbusha tukiwa watu wa maana, ni vizuri tusichukulie uaminifu wa Mungu kuwa ni jambo la kawaida. Tusichukulie ule uaminifu wa Mungu, maana Mungu anatuamini na alituamini, akaona huyu mwanadamu ambaye nimemuumba kwa mfano wangu mimi mwenyewe anaweza tekeleza ili na lile. Akachukua mbingu zikawa zake, lakini nchi akampa mwanadamu. Ni kwa nini tunaona nchi inateseka? Ni kwa sababu nchi inaweza teseka ikiwa na watu ambao wanachukulia uaminifu wa Mungu kuwa ni jambo la kawaida, na kama uaminifu wa Mungu kwa kuwapa ule wajibu wa kuitunza nchi wanachukulia kuwa ni jambo la kawaida. Na wakati mwingine tunafikiria ni kama Mungu alilala, Mungu alienda, aliacha kufuatilia juu ya kazi zake. La, Mungu bado anafuatilia kazi zake. Siku ya leo ambayo ni ya maana katika nchi yetu, ni vizuri tutambue ya kwamba Mungu ana mpango mwema sana. Mungu anatuwazia mema. Na tunaona ya kwamba ni vizuri uhakikishe umefanya jambo kwa vitu ambazo ameweka mikononi mwako. Vitu ambazo Mungu ameweka mikononi mwako, ni vizuri ufanye kazi. Usifanyie kazi. Maana Mungu amekubariki na shamba, ni vizuri ufanyie shamba kazi. Amekubarikia na kuku, utunze wale kuku, ng'ombe, mbuzi na watu ambao ni wa jamii yako. Mungu amekudhamini, amekuamini kwao. Ni vizuri uwatumikie sana. Ukisikiza Mungu, maisha yako, maisha yetu na vitu alizotupa sitaendelea kunawiri. Tukisikiza tu sauti ya Mungu, maana mpaka wa leo akiturejeshea heshima, ufalme, utukufu wake, anaanza kunena nasi na tunatembea naye, akituonyesha njia ambazo anataka tusipitie na mambo ambayo anataka tuyatekeleze. Tumejua ya kwamba watu wamekuwa wazembe, wakaanza kusema kufanya kazi ni laana. Hapana, Mungu alitupa nchi tuifanyie kazi, tuitunze. Ni vizuri tusikilize vile Mungu anasema, na tukitembea na sauti ya Mungu, mambo ambayo tunayafanya yatanawiri, yatakuwa vizuri, yataendelea vizuri. Na kama tutasikiza sauti ya Mungu vile anavyotuagiza na vile ambavyo anataka tufanye katika kazi yake ambayo aliweka mikononi mwetu, tunaona ya kwamba nchi itaumia, vitu vyetu vitaumia, watu wetu watateseka na mambo mengi yatatukumba. Mtazamaji wangu, tuzidi kujua ya kwamba Mungu anatuamini. Nchi ambayo ametupatia, tukae kwa furaha, tuifanyie kazi, tuitengeneze. Tengeneza mahali ulipo, fanyia kazi mahali ulipo. Nafasi ambayo Mungu amekupatia, bila shaka atakuuliza, itumie vizuri na Mungu wa neema atakusaidia. Tamani kuambatana naye ukimuuliza, ili jambo nitalifanya nini? Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amina. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo limenena nasi. Tunakuomba utende mema nasi. Tunakuomba utubarikie hili neno ili likapate nafasi ndani yetu. Tukajue ya kwamba Mungu unatuamini. Ndio sababu ulitupa nchi ili tuweze kuilinda, kuitumikia. Na Mungu tunakuomba msaada wako wa kusikiza sauti yako na kuangalia vile unatuagiza tufanye, na tutazidi kukushukuru. Asante kwa maana umetusikia, katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mungu anatuamini.
Mpenzi mtazamaji, kama ni mahali ambapo umeshikilia, kama ni kitu chochote kile ambacho unafanya ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mungu anakuamini. Tenda yale yote ambayo unatenda kwa uaminifu, ukijua ya kwamba kuna malipo, ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuamini na anajua kabisa katika kazi, hata kama ni katika kazi yake utaweza kutenda ukiwa umejitoa kabisa, ukiwa unajua ya kwamba kuna malipo. Na ndiyo sababu tumeweza kukumbushwa asubuhi ya leo na kuambiwa ya kwamba Mungu anatuamini, Mungu anakuamini. Ninakutakia siku njema, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweze kuyajibu maombi yako, na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Shalom.